Rashid, ni masikitiko makubwa sana kwamba wananchi wa taifa letu la Kenya wana umoja wa hali ya juu sana, wana ushirikiano. Tatizo linakuja tu viongozi. Viongozi wetu ndio wanajizika, wanatupeleka mambo ya kujua mimi ni kabila fulani. Nitoe mfano mmoja. Mimi natoka Tharaka, Meru, na mimi hapa katika studio hizi za kitaifa zetu za KBC, nikianguka hapa kwa pengine heart failure au jambo lolote, Rashid, situmai kwamba utapiga unyende hapa ukisema kwamba Meja ameanguka, basi Wameru na Watharaka wote waje wampeleke memorial pale. La hasha, utafanya hivyo. Utanichukua kama mwenzako ambaye niko karibu, utanisaidia. Na wananchi wengi pale nje wana jambo kama hili, wana jambo kama hili, lakini viongozi wetu kwa matamshi yao, na ulimi ni kiungo kidogo sana cha mwili wa binadamu, lakini wakati mwingine maneno yale wanaoyatoa yanaweza kubadilisha maisha. Taifa letu limejengwa kwa bidii za wananchi wengi sana, wamepoteza maisha yao, wengine wamejitolea muhanga wakapoteza maisha, na si vizuri kwamba viongozi watoe cheche za kuchochea watu. Wakenya tunapaswa tukae kwa taifa, kwa kabila moja la Kenya. Nitatoa mfano moja kwa idara moja, na sijipigii debe, la Kenya Defence Forces. Ukimwangalia Rashid, askari wa Kenya Defence Forces amevaa magwanda yake, hapa ameandikwa Kenya na hapa ni jina lake. Na kule haturuhusiwi ukabila, ni kazi yule askari aliye mbele pale, yule ndiye mwenzako na yule ndiye anaweza kukufaa na akakuokoa mnapopigana kule kichakani, mkipigana na Al-Shabaab. Kwa hivyo mimi sioni kwa nini mimi leo Rashid na kuona wewe ni mtu wa kutoka Likoni pale Kidunguni na mimi ni Meru, tunaanza kuzozana. Hii ni kwa ajili ya viongozi wetu wa kisiasa. Sasa cha muhimu sasa Rashid, tunapoanza serikali hii ambayo tunatarajia itaongozwa na ndugu yetu ambaye ni mteule, kama apatotokea mshikili mwingine, tushikamane, tusahau kwamba tulikuwa mrengo wa Azimio, tulikuwa mrengo wa Kenya Kwanza ama vipi, tuwe chama chetu ni kimoja cha Kenya, chama cha Kenya, hamna cha zaidi. Na hawa viongozi wetu wa kisiasa sasa wawe na adabu, washikanishe watu. Already taifa letu limegawanyika, ni wajibu wao wakichukua viti vyao ambavyo sisi ndio tumewachagua, watuunganishe pamoja pasipokuwa na ukabila. Na ikiwa wale watapata nyadhifa za ugavi wa kazi katika idara zao, especially hawa vijana ambao wana kazi na wamesoma, wapatiwe kazi kwa misingi ya ubora wa utendakazi wao, si misingi ya waliotoka au viongozi walio na uwezo wa kuwapatia kazi. Na sisi wananchi wote tuwe pamoja, tuendelee kuhubiri amani.